Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba.
Diamond Platnumz.
Jana bwana tuweza kukuletea story kwamba bwana kina Diamond na familia yake wote wamerudi Bongo kutoka Marekani
Ya, walikuwa wanarejea kwenye tour yao.
kwenye tour yao bwana.
Sawa sawa.
Sasa tukakuletea bwana Romy Jons anasema kwamba bwana, tukifika Bongo jamani, msituulize hela ziko wapi, tumemaliza kwenye kuponda raha huko Marekani.
Kwenye kuponda la Marekani walikuwa na enjoy kama familia. Walikuwa kule wamekaa karibia wiki 3 hivi wamepiga, lakini mwamba Harmonize mimi nashangaa yeye kama vile, kwa sababu show yake ilikuwa inaisha tarehe 30 mwezi wa 10, lakini mpaka sasa hivi yuko Marekani na anaendelea na harakati zingine za muziki.
Yeah, of course. Yeah. Yeah, yani yule jamaa pesa ipo.
Yeye hataki kuja sasa hivi. Ana spend watu wanasema si ni nini, yuko Marekani mpaka sasa hivi. Toka mwezi wa 9? Mwezi wa 9 tarehe 2 alianza kukinukisha kule. Alienda kule Marekani tarehe 5 akaanza show yake, akapiga show yake ya kwanza mpaka sasa hivi kule. Miezi miwili mtu anaspendi maisha kule. Kutoka kashangaa hata kapenda kahamia na kuhamia moja kwa moja akawa msanii wa Marekani. Harmonize ana maamuzi haraka sana yule.
Yeah?
Ana maamuzi yule ya kiume. Isipokuwa nini anaweza kafikiria tu kwa nini sitafute uraia nikahamia huku halafu nikatoboa haraka nikaenda kimataifa zaidi ya hapa. Mapema sana. Mapema sana inawezekana. Simba yeye na ndugu zake wamesharudi nyumbani.
Kweli.
Wanaendelea na maisha mengine kabisa. Tunasema kwamba karibuni. Umefika salama. Haya sasa.
Sasa bwana Diamond bwana, baada ya kufika nyumbani pale, naona bwana kitu cha kwanza akaenda kuikagua kwanza Rolls Royce yake. Mimi ni mtu. Inawezekana hata mama amekuja hapa akafanya uharibifu.
Au haipo yani. Kwa nini kwanza wazo la kwanza likwenda lilikuwa sigari langu itakuwepo, sigari langu itakuwepo. Kwa maana yake ni gari ambalo ni la ndoto yake, kwa sababu muda mrefu sana alikuwa ana wish kwa nalo hilo gari. Kwa hiyo ndio maana magari mengine hata yafikirii, yani
Ya, ndio maana ukiangalia hapa ukiangalia hapa nanilii vizuri, ukiangalia vizuri zingine zote ziko nje ya parking pale.
Okay.
Zijatengenezewa.
Lakini ile
Laki iko ndani. Zingine pigweni jua.
ndo gari pendo, lakini hizo gari hizo zingine za bei sana.
Pigweni jua.
Kiasi kwamba sisi huku mtu akiwa na gari ya hivyo moja tu akatoka nayo hivi anasema jamani hatari.
Ama V8.
Jamani na hela yeti. Lakini Mondi anayo mengi pale yamepaki maescalade, lakini haangalii kabisa, anaangalia Rolls Royce hapo, anaenda kucheki, anasema kwamba yeah, miss you.
Sasa hebu jamani tuangalie hapo video.
Fucking miss you, babe. You know, it's been a while, my darling. Come here, bitch. I've been missing you. Oh, fuck, this fucking is not a lot anymore. I miss you, Peps, babe. Ooh, la, la, li, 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 li. I fucking miss this place, man. What the fucking wrong with my pool? What's wrong with my pool? Ooh, la, la, li, la, li, la, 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 li, la, la, li, la. Ah, miss this.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia video, unaona kabisa kwamba mwamba ni furaha yake bwana. Ya, unajua kitu ambacho ulikuwa umekihangaikia muda mrefu na umekipata, moyo unaangalia.
Anapenda sana. Yeah.
Watu wanasema bwana Diamond sasa magari hayo yote mtu huna hata nyumba. Ndio kwanza tunaona mama yako anakimbizana kukujengea kanyumba kako na wewe.
Anajenga nyumba za kishikaji. Lakini yeye ni sehemu tu ya maisha. Japokuwa hata zile gari zenyewe anasema kwamba Diamond hata ziendeshaji, yani zile gari, yani Diamond kwa ukimwona, kwa sababu ukimwona tu kaenda sehemu unajua kuna tukio kubwa sana. Hazitumii, kwa sababu anakuambia
Wanasema ustaa hauna hela, au wote hauna raha. Kwa sababu yani unaweza ukatoka labda uende ukale bata na sehemu, lakini watu wengi.
kweli. Watu wakakujalia.
Unaweza ukatoka ukakutana mtoto mzuri nini ukataka labda upige mistari.
Imeshakuwa tatizo.
Watu ishakuwa tatizo kamera.
Una sasa usina nini?
Sida watu piga picha.
Sikuwa simu chap mara moja. Kwa hiyo ni ustaa.
Ustaa una maisha fulani ambayo kikweli hayakuweki huru, yani yamekubana bana hivi.
Magumu. Ni magumu. Leo unaweza kuwa unafurahia kuwaona, lakini sasa kuishi maisha yao ni kazi.
Yeah. Kweli yani kwa sababu hata magari unanunua labda kwamba tulitumie, sio labda unakuwa tuendesha mle mle ndani, baadaye unapaki unaingia, kwa sababu kwa mfano kipindi kile
Unaendesha labda usiku. Usikusoma kama kipindi kile
nilikuwa ni kwa nani ile event, yeah,
ameenda kwa Romy Jons kule, kidogo anaendesha endesha hivyo. Lakini sasa yani ni shida.
Yeah, unakuwa una uhuru yani
Ni shida kwa sababu akiona tu watu hivi, "Ah, huyu hakuna bodi."
na afu na vigari vyake vinajulikana, yani kwa mfano ile V8 ile nyeusi bado shakalili pa anatembea
Kwa hiyo inakuwa ni shida. Hizo zenyewe hizo mtu unatembea, lakini hii kama hii nani?
Rolls Royce
Hiyo kupita ni kazi.
hii si ya Mondi, eh? Ndio maana hata kipindi kile ndio maana hata kipindi kile na kufuata nyuma, kipindi kile akwambia wamezusha kwamba gari lake limeonekana garage, akaja akasema kwamba gari langu mimi limeshatoka mara mbili ndani.
Tufuatilie, tufuatilie. Shangaa boda boda nyingi zimejikubali nyuma.
Siku ya kwanza ni siku ile ambayo wanazunguka msafara, si wanaenda hiyo hiyo waiona, afu si mara ya pili kwa nenda airport ikawa imerudishwa ndani. Kwa hiyo msije mkasema kwamba mimi gari langu eti limeonekana garage. Acheni kutafuta
Alafu ile Rolls Royce ya garage ilikuwa imechoka.
Nimechoka hata yani ina kaka.
Kumbe kuna Rolls Royce zimechoka.
Ilikuwa nakuta hata sio wenyewe yani. Sasa zile kweli labda ndo fake za ndo zile wanasemaga fake.
Au ndo zile fake sasa wanataka kusema
Lakini mbona tu watu ya blue wasema ni ya Mondi. Kwa Mondi inabidi atafute taratibu aibadilishe, aipige rangi upya. Si hao anga zipige rangi ni fake. Piga rangi akina Uchebe na
Da, lakini yote na yote jamani ni pesa tu. Vijana tafuteni hela. Hili ni funzo.
Yeah. Kabisa.
Hii ni inspiration kwa vijana bwana. Vijana tupambane. Ukiona bwana mtu ametoboa mbele ya macho yako maana yake kumbe hata unaweza.
Ya kabisa. Unajua mimi huwa nakaga nawaza mshikaji nimemuona kabisa hivi. Kipindi hicho mimi kwanza nilikuwa na vielela, nilikuwa na mzidi, yani kipindi hicho Diamond anatoka, nilikuwa na vielela, nilikuwa nimelima mpunga hivi, nilikuwa nimeuza magunia yangu ya kutosha.
Na ndio.
Sasa nilikuwa na vielela na mwana ndo anatafuta tobo. Yani nenda kama mwangi.
Ndio unatamani umsupport.
Nasema huyu jamaa ningekutana naye live ningempa hata mtaji akaongeza baadhi ya vitu kwenye video zake. Lakini sasa hivi tunamuongelea ni tajiri mkubwa sana.
Yeye ndiye anatakiwa akusaidia wewe.
Anataka sasa anisaidie, ndio sasa hivi atue ye ni mtu ambaye sasa hivi likitokea janga la kitaifa anasema kwamba Tangaia nafanyaje kuhusiana na hili swala. Unakumbuka Kariakoo imeungua na kwambia kwamba poleni sana, tutaangalia jinsi ya kusaidia watu ambao wamepata tatizo.
Watu walimdisi sana hapo.
Kuna watu wengine walisema kwamba safi sana huyu ndo msanii.
Lakini wengine sifa.
Lakini Diamond sababu haoni hatoi sasa.
Utakufa na sifa wewe.
Yaani sasa tutaangalia tunafanyeje? Nilikuwa nasoma taarifa moja, Elon Musk tajiri yule tajiri namba moja duniani, wamemuomba shirika la chakula duniani kwamba tunaomba pesa tuweze kupunguza,
Yule ambaye utajiri wake ulipanda ghafla.
wanamwambia tunaomba pesa tupunguze njaa duniani. Tunaomba shirika la chakula duniani linaenda kuomba hela kwa mwamba, alafu mwamba anawapa masharti, anambia kwamba niandikeni proposal. Kama kweli hiyo pesa ni mnaoitaka, si ni bilioni dola bilioni 6, kama hiyo pesa kweli itaweza kuteketeza njaa duniani, basi mimi nitawapa hiyo pesa. Kwa hiyo leteni maelezo ya kina kwamba hii pesa je, inaweza kupunguza kweli njaa duniani? Kama
Na unakuta ile proposal maana yake apelekewe asomi yeyote. Yeye anapelekewa mtu wake alafu anakuja kusimuliwa.
Anakuja sema sasa hii bana, nilivyokuja kuiangalia inaonekana wanataka tupige pesa. Kwa hiyo jamaa yaani dunia nzima tumtegemea mwamba. Nikasema tutafute hela jamani aisee. Afu mwamba anawapa masharti. Ni shirika la chakula duniani.
Cha msingi kutafuta pesa.
Kabisa, kwa sababu wote hao wameanzia from zero mpaka sasa hivi wana vitu.
Kweli.
Hakuna alizaliwa na pesa.